A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina as-sakhirin. Au taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Au taqula hina tara al-adhaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhumus su'u wala hum yahzanun. Aya ya 61. Twende kidogo. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Lahu maqalidu samawati wal ard walladhina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Tuweke lengo hapa 64. Tuone tutakapofika, eh? Katika maeneo kwenye tajwidi kuyasoma magumu ni pamoja na hii. Qul afaghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Pana madda na shadda na madda. Kalimiyun musaqqal. Ta'muruni. Usifanye haraka kabisa hapa kusoma. Ule usomaji wa majaka tuliosomeshwa na walimu zetu vyuoni ule umetusaidia kujua, lakini katika qiraa ule haukubaliki, eh? Wale wanatupitisha qul afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, mnakwenda namna hiyo, eh? Lakini wenyewe wasomaji ndio ile qul afa ghaira Allahi ta'muru, ile ru inavutwa kwa uchache ni 4, lakini nakwenda 6 na kwa tajwidi mpaka 8. Ta'muru, alafu na nuni unabakisha kwa sekunde. Ta'muruni, ile n usifanye haraka pia, ndio usomaji wake. Haya, twendeni kwenye tafsiri. Zumar 53. Qul, sema. Na tunasema amri hizi zinazokuja kwenye Qur'ani za kutaka mtu aseme au asome, kama utlu waqra alaihim watlu alaihim qul, kwa mara ya kwanza zinamhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye pia zinawahusu na watu wote wenye kuamini hii Qur'ani, wanatakiwa waseme hivyo. Qul, sema. Wale wafasiri wa zamani wasema qul ya Muhammadu au qul ya nabii Allah, sema ewe nabii wa Mwenyezi Mungu au ewe Muhammad, eh? Lakini pia qul ayuha muslim, sema wewe Muislam. Mwanzo anasema mtume na sisi tunasema ya ibadi alladhina, enyi waja wangu wale ambao. Tumesema ibadi katika matumizi ya Qur'ani aghlabu, na hata katika hadithi sahihi za Mtume sallam aghlabu inataja watu wema. Ibadi waja wema, waja wa kawaida wema na wabaya wanaitwa abid. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hiyo wataingia wema na wabaya, lakini ibad aghlabu wanaingia wema. Kuna maeneo mengine wanapishana pishana nazoni, kama eneo hili hapa. Je, tutafsiri hawa wanaoitwa hapa ni waja wema watupu au wanaitwa wote?
Ukitizama hii aya inapokuja mbele huko itakuletea maana zote mbili. Qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu wema ambao asrafu ala anfusihim, mmepitiliza juu ya nafsi zenu, mmefanya fujo, mmezidisha. Sasa hao waliozidisha ni wema au wabaya? Ukisema ibadia ukachukua wema tu, sasa wema waliozidisha au wabaya waliozidisha? Au hawa wema nao ni binadamu, wanaweza kuteleza. Mimi bado naiona inataja waja wema tu. Qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu wema ambao asrafu ala anfusihim, mmepitiliza juu ya nafsi zenu, mmefanya mambo zaidi yanavyotakiwa. La taqnatu, msikate tamaa, min rahmatillahi, na rehma Mwenyezi Mungu. Kama wangekuwa wabaya wasiambiwe rehma Mwenyezi Mungu kwao inakuja vipi, na hao ni watu wakorofi. Hawa wema, lakini binadamu kuna mambo mengine wamepitiliza. Kwa hivyo kuwa katika orodha ya watu wema haina maana kwamba hutokei kukosea. Hayo mimi naiona inaelekea zaidi kuwataja hawa hawa watu wema. Qul, sema ya ibadia, enyi waja wangu wema, alladhina, ambao kwa bahati mbaya, asrafu ala anfusihim, wamefanya fujo kwenye nafsi zao, wamepitiliza. Yani kama mambo ya kula wamekula kupita kiasi, ya kuvaa wamevaa kupita kiasi, ya kujenga wamejenga majumba makubwa ya kifahari zaidi, wamekuwa na magari mazuri zaidi, wamefanyaje? Yale mambo ya kheri, lakini wamepitiliza sana. Na ndani yake pengine kachuma mali za kila aina, lakini humo ndani yake kuna sehemu nyingine changala macho, kuna hivi kuna vile, humo ndani mna mambo matelezo ya hapa na ya hapa na pale. Pengine kila Ijumaa anakuja msikitini anatoa 50,000 laki, lakini hujui pesa anazozipata huko anazipata kwa njia gani. Lakini ndo ma Richmond, maepa, manini, Asrafu ala anfusihim. Hayo anaweza kuwa amepitiliza, lakini ni wema, lakini kuna mambo dunia inatuzonga sote. Basi la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba, husamehe madhambi jamian, yote kwa mtu anayetubu. Msimkatie tamaa Mwenyezi Mungu, tubuni, rudini kwake, na Mwenyezi Mungu anaweza kufuta yote. Na msingi wake ni huu kwamba Mwenyezi Mungu akikuadhibu yeye hafaidiki, na akikupa pepo wala hali hasara. Yaani Mwenyezi Mungu hapungukiwi kitu katika mamlaka yake. Hiyo pepo atakayoitoa hapungukiwi chochote katika mamlaka yake, ni vitu vya kawaida tu. Kama mtu mbunge amekuja mahala amewanunulia watu kahawa ati kwenye kijiwe cha kahawa, basi wape wote kahawa, alafu yeye mbunge anakunja milioni 1 sio na ngapi kwa mwezi, akawanunulia kahawa watu siku moja, ndio nini? Yaani Mwenyezi Mungu mamlaka yake ni kubwa mno, chochote anachokitoa hapungukiwi. Na hata akiwaadhibu watu akawatia motoni wote, yeye hafaidiki chochote. Ni utaratibu tu ukaweka, kwa kuwa yeye ndo aliumba. Tofauti na sisi binadamu. Sisi binadamu tunatazama faida na hasara za kwetu sisi. Mungu hana faida, hana hasara. Ndio inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, mkitubu sawa sawa mkarudi kwake basi atawasamehe. Na hii inaonekana wazi kwamba hawa ni waja wema walioteleza na kufanya makosa. Nairudia, qul ya ibadi, asema enyi waja wangu wema, alladhina asrafu, ambao mmepitiliza, ala anfusihim, juu ya nafsi zenu, mmefanya mambo zaidi ya inavyotakiwa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba, anasamehe madhambi jamian, yote, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe. Aya hii inatolewa wakati mwingine hoja, mbona Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau. Mwenyezi Mungu hasamehe akushirikishwa, anasamehe aliyokuwa chini ya hapo kwa anayetaka. Sasa mbona hapa anasema anasamehe madhambi yote? Pale inakusudiwa baada ya kufa. Baada ya kufa Mwenyezi Mungu dhambi yoyote anaweza kaisamehe, lakini shirki haisamehe. Ukishakufa umemshirikisha Mungu, hiyo dhambi lazima ukahukumiwe. Haya mengine yote hata baada ya kufa anaweza kayasamehe. Lakini hapa duniani hata kama ulishirikisha, ukitubu anasamehe kabla hujafa. Haya tunayozungumza kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, lakini baada ya kufa shirki hatoisamehe. Ikiwa mtu kafa na shirki hatosamehe, lakini yaliyobakia yote Mungu anaweza akayasamehe, kwa sababu anapima vitu vingi. Shirki ndio kosa kubwa, ndio kosa la jinai kubwa kabisa. Ni kama katika nchi kujaribu kuipindua serikali. Hilo ndo treason, ndo kosa kubwa kabisa katika nchi yoyote, kujaribu kuipindua serikali. Hilo ndo kosa kubwa namba moja katika mashtaka yote ya sheria katika dunia nzima, kila nchi. Kosa la kwanza kutaka kupindua serikali.
Kosa la pili kubwa, kumuua au kujaribu kumuua kiongozi wa nchi. Maana watu wanaweza kutaka kumuua tu alafu wasipindue serikali. Nalo ni kosa kubwa na hayana msamaha. Ikibainika hayana msamaha. Na katika dini kosa kubwa ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukifa halina msamaha jambo hilo. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote pale ambapo mtu anawahi kutubu kabla hajafa. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwal ghafuru, yeye ndio mwingi wa msamaha, arrahimu, mwenye huruma nyingi. Mwingi wa msamaha, mwenye huruma nyingi. Na msingi wake ni huo, kuwa yeye hafaidiki kitu akikuadhibu na akikulipa hana hasara. Sasa lazima uwe na msamaha mwingi. Hakuna chochote. We mtizame kama kiumbe tembo akitua kunguru juu ya mgongo wake, kwani anashughulika? Kwa sababu kunguru hawezi kufanya chochote kwenye mgongo wa tembo. Lile gozi la tembo peke yake pale mgongoni ni kama kifuu cha nazi. Sasa yule hata akigonga hivi, yule anagonga nini? Anaumiza mdomo wake kuliko kumuumiza tembo. Kwa hiyo ndio maana hashughuliki. Nilifika wakati fulani Sumbawanga kijijini, nikakuta watu wanakula tembo. Maeneo mengine tembo analiwa, eh? Nikakuta nyama ya tembo imechomwa. Mimi sikuifahamu ile nyama kwa sababu nilifikiri vipande vya nazi. Yes, imekatwa katwa na gozi lake. Nilifikiri kipande cha nazi. Na mtu anakaa na kisu kama sisi tunapobanja nazi, halafu kachukua kisu sasa unatoa ile panza ya ndani ile nazi ile ule, na yeye anachukua kisu anatoa, anabakisha lile gozi. Lile gozi kama mpira wa nje wa tairi ya gari au wa baskeli. Na nyama yake nyeupe tembo. Nikauliza, wao wanakula nini? Nazi zipo huku. Nikamwambia nazi gani nyama ya tembo hiyo? Nikaenda nikalishika lile gozi. Yule jamaa bwana, vidudu vidogo vidogo. Hata hawa nyoka. Nyoka anaweza akapiga kwenye mguu wa tembo akayaacha meno pale, hajatoboa yale meno yakaganda pale, akatoka yeye kayaacha meno pale pale. Lile gozi jinsi lilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo kiumbe tu akishakuwa giant, akishakuwa mkubwa, hashughuliki na vitu vidogo vidogo. Sasa hakuna mkubwa kuliko Allah, Allahu Akbar. Tena vitu vidogo vitamshughulisha vipi? Hakuna cha kumshughulisha Mwenyezi Mungu, vyote kaviumba yeye. Akisamehe hana hasara, akilipa hana hasara. Yeye ni mwadilifu tu. Hata angeamua basi nyote mtakwenda peponi, hapati hasara yote. Na akiamua nyote mloabudu, mlokufuru, mloamini motoni, hakuna lawama yote. Tutamwambia ni nani atakayesimama kumlaumu? Utamfanya nini? Hayo ni mamlaka yake na uadilifu wake. Tunatakiwa tumpende sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameamua kutenda haki. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Hakika yeye ndio mwingi wa msamaha tena mwingi wa huruma. Ana msamaha mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu, hauna mfano, na ana huruma nyingi sana hazina mfano, kwa sababu anatujua sisi ni dhaifu. Aya ya 54 sasa, wa anibu ila rabbikum, narudisheni mambo kwa Mola wenu. Anibu, rudisheni mambo. Anibul umura ila rabbikum, narudisheni mambo kwa Mola wenu, yote rudisheni kwake. Ukipata lirudishe kwa Mwenyezi Mungu, nashukuru nimepata. Ukikosa, ya Rabbi, leo sikupata, lakini inshallah utanipa siku nyingine. Rudisha kwa Mwenyezi Mungu mambo. Hiyo ndo imani nzuri zaidi inayotakiwa. Wa anibu, rudisheni mambo ila rabbikum, kwa Mola wenu. Ukikosea rudi kwa Mwenyezi Mungu, tubu. Ukifanya vizuri mshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo aliokupa ukafanya vizuri. Anibu, rudisheni mambo kwa Mola wenu. Na hii ndio imani iliyopea kabisa, imani iliyokomaa, imani iliyothabiti kuyarudisha mambo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wa anibu ila rabbikum narudisheni mambo kwa Mola wenu. Wa aslimu lahu, na salimuni amri kwake, jikabidhini kwake, msalimu amri kwake. Aslimu. Islam ina maana mbili, na maana ya kwanza ya kusalimu amri, na ina maana ya pili ya kukubali dini ya Kiislamu, kama Qur'an ilivyosema, qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mbedui amesema tumeamini, sema hamkuamini, lakini semeni tumesalimu amri.
Baada ya kushindwa mapambano. Sasa iko maana ya kusalimu amri na iko maana sasa ya kuamini. Wa aslimu lahu, na salimuni amri kwake, jikabidhini kwake katika kila jambo, jipelekeni kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, rudisheni mambo kwake na jikabidhini kwake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio imani thabiti na imani ya kweli. Min qabli, fanyeni mambo haya kabla ya an yatiyakumul adhabu, kukufikieni adhabu, thumma la tunsaruna, kisha hamtotetewa. Fanyeni haya kabla haijaja adhabu, mtakosa utetezi ikija adhabu. Min qabli an, kabla ya yatiyakum, kukufikieni aladhabu, adhabu, thumma, kisha la tunsaruna, hamtotetewa. Ikishafika adhabu ya Mwenyezi Mungu, utetezi haupo tena. Anayetetea nani? Na aliyeadhibu ni Mwenyezi Mungu. Point of no return, hakuna nukta ya kurudi nyuma tena. Na Mwenyezi Mungu akishaleta adhabu, basi wa kuizuia ni yeye mwenyewe tu. Ndio kuna ile dua yasema naudhu bighadhabika minka, tunajikinga kwa hasira zako na we mwenyewe. Maanake kama hasira za Mwenyezi Mungu utajikinga nazo kwa nani? Kwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo ikishafika adhabu kutoka Mwenyezi Mungu hakuna kuizuia isipokuwa yeye aliyeleta. Sasa mtapata utetezi wa kiumbe yote. Thumma la tunsaruna, kisha hamtatetewa, hamtapata nusra kiumbe yote. 55, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, nafateni kizuri zaidi kilichoteremshwa kwenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, ambao ni Quran. Hichi ni kizuri zaidi. Hasemi kuwa Taurati si kitabu kizuri, Injili, Zaburi si vitabu vizuri. Ahsana, hiki ni kizuri zaidi. Vile ni vizuri, lakini hiki ni kizuri zaidi. Na hii ndio kanuni ya maendeleo duniani, kwamba inatarajiwa toleo jipya litazidi toleo la zamani. Sisi tulikuwa tumeanza kutumia simu kipindi kile, kuna Nokia ile mchi wa sabuni mshindi, Unakumbuka ile na antena, mara inagoma unapanda gorofani, mara unapanda juu ya mti. Mohamed, siko mbona ikumbuka ile. Ile antena. Alo, sikupati hapo vipi? Bado kidogo kaa kwa hivi hapo. Mpaka sasa kuna vichuchu, mpaka sasa mtu anaweka tu sikioni hapa anabonyeza tu anaendelea kuzungumza. Matoleo mapya yanaleta vitu maboresho zaidi. Sasa na kanuni ya maendeleo iko hivyo hivyo, kwamba kila kinachokuja baadaye kinakuwa bora kuliko kile kilichotangulia, kwa sababu yanaangaliwa mapungufu yaliyotokea kule nyuma na changamoto zilizojitokeza, alafu yanajaribu kuepukwa. Ndio watu wanakata. Zanzibar hapa tumeanza na television mwaka 1973. 73 Januari ndo tunaanza na television TV hapa. Ma Philips, Mahitachi yale. Yaani unanyanyuka unakwenda unabonyeza na lile likilia wakati mwingine lile kama baruti ile. Unabonyeza kama linataka kuripuka ndio limepokea umeme. Alafu mna vidubana pale vyote ukarekebishe rangi si nini kiviko pale pale tele vidubana vyake vikorokoro pale. Na msauti unakumbuka hapo mkubwa ameanza kucheka. Haya, na huko nyuma ndo chogo la kweli kweli. Leo hapa meza hii haitoshi kulibeba TV. Likiwekwa hapa linaweza likazidi likaanguka likapiga matikitaka huko. Likiletwa mbele linaweza kuanguka. Likiharibika inakodiwa wheelbarrow au rikwamba kupelekwa kwa fundi. TV linakwenda kwa fundi. Mazogo nyuma huko likifunguliwa makorokoro inataka digrii 7 kuweza kujua vidubana vyake vyote, hiki inaitwa nini, hiki inaitwa nini, hiki inaitwa nini. Wakati ule TV za aina hiyo. Alhamdulillah. Lakini sasa hivi watu mpaka kwenye simu wanaangalia mechi, wanafanyaje, si nini? Ndio maendeleo. Kinachokuja mbele kinakuwa bora kuliko kile kilichotangulia. Wattabi'u, nafuateni ahsana, kizuri zaidi, ma unzila ilaykum, kilichoteremshwa kwenu. Kwamba hasa Madina pale palikuwa pana tashwishi moja kubwa sana, kwa sababu pana Mayahudi pale wamekaa na Manasara ambao ni Wakristo wa mwanzo walikaa pale. Sasa wao walikuwa nayo Taurati na wao na Injili. Sasa baadhi walikuwa kama vile wanavutiwa vutiwa na yale mambo yaliyomo ndani zaidi kuliko vile. Sasa fuateni Kizuri zaidi mlichoteremshiwa na Mola wenu nyinyi. Acheni vile vile, wacheni wao ving'ang'anizi walikuwa hawataki kufuata hichi kitu kipya, wanataka wabaki pale pale pale. Ndio yale mambo ya kijijini kwamba nyumba yangu sitii bati, nikitia bati nitarogwa. Kwa hivyo inabaki tu ya nyasi na makuti miaka yote, wanaogopa akitia bati atarogwa, eh? Na wale wamebaki vile vile hawataki kutia bati, wanaendelea na nyasi. Sisi tunasogea mbele. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, nafateni bora zaidi kilichoteremshwa kwenu kutoka Mola wenu, min qabli, kabla an yatiyakumul adhabu, haija kujieni adhabu, baghtatan, ghafla. Baghtatan kwa kushtukiza, ghafla. Kiswahili kingine kibuhuti wanatumia baadhi ya watu, lakini Kiswahili cha Kiarabu hicho, kafa kibuhuti. Mtu kufa kibuhuti maana yake kafa ghafla, ndio kibuhuti, ndio hiyo baghtatan wanatumia kibuhuti. Kwa hivyo sije kakujieni adhabu kibuhuti, yaani kwa ghafla tu bila kutazamia. Yaani kama mtu mfano alikaa tu barazani alafu akaanguka akafa, ndio inaitwa kibuhuti. Lakini mara nyingi ukichunguza ni kwa sababu sisi binadamu hatuchunguzi sana afya zetu. Kuna siku tunakuwa hatuko sawa sawa, hatuko sawa sote. Mimi nipoumwa uma sana sasa, nimekuwa kila mwisho wa mwaka na cheki afya yangu, naona kama hapa leo niko hivi, leo niko hivi, kwa sababu ya kufuatilia. Lakini kama ufuatilii unajua upo tu. Sisi kama leo mimi nimefika hapa nimefundisha darasa lake, lakini nilikuwa sijisikii vizuri, nimejinyoosha sana hapa. Sasa hivi ndo kidogo najisikia niko vizuri. Ninajua pressure yangu haiko vizuri. Haiko vizuri, na yote kwa sababu napungua mwili na nini, kuna vitu vingi, lakini haiko vizuri. Hauna jijua. Lakini kuna watu hawajitazama. Na sisi hasa watu wa bara la Afrika kucheki afya tunaona kama jambo la nani gumu sana. Ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na taratibu za kucheki mara kwa mara afya yako katika dunia ya leo. Huku kwengine hatusemi sana, lakini ukishafika miaka 50 kama mimi 53, ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na ratiba ya kucheki afya yako angalau mwaka mara moja, mwaka mara mbili, ujijue niko vipi. Yale mambo makubwa unatazama sukari, pressure, mafuta, nini vitu, mapigo ya moyo, unajijua na unaweza kushauriwa daktari, punguza hichi, ongeza hichi. Hayo mambo ya kijitu kizima kidogo, mwambie mama watoto akupeleke likizo kidogo, Isiwe unashindana na mahala ambapo anatoka binadamu, Mpata kuangusha, Unapewa hapa. Sasa nafikiri ndio mara nyingi watu hawataki kucheki. Kwa hivyo inakuwa vifo vyao vya kibuhuti kibuhuti, Lakini yote haya na Mungu. Unaweza ukacheki na ukafa vile vile ghafla, Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla ya kufikieni adhabu ghafla kwa kushtukiza, suddenly, wa antum la tash'urun, na hali ya kwa nyinyi hamuhisi kwamba adhabu inakuja, mnajiona tu ni kama masunami. Yani masunami yameua watu wengi sana. Upepo wa tsunami na upepo wa Katrina, hasa tsunami ilipopiga miaka mingapi sasa? Imeshafika 10 tangu tsunami imepiga, imeshafika miaka 10 ishafika, Walikufa watu wengi sana sehemu za Ulaya na hasa mashariki ya mbali, kwa sababu ya kujisahau nako vile vile. Mnajisahau basi jambo linakuja ghafla na linawapeleka na nyinyi hamhisi. Kwa hivyo antum la tashurun, na hali ya kuwa nyinyi hamna hisia kabisa kama adhabu inakuja, inaweza ikawachukueni ghafla. Aya 56, antakula nafsun, kuja kusema nafsi, ya hasrata, majuto yangu mimi. Yani itakuja kusema nafsi hiyo, antakula, kuja kusema nafsi, itakuja kusema nafsi wakati adhabu imekuja ghafla, ya hasrata, majuto yangu mimi, ala mafaratu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Sikutizama vizuri mambo ya Mwenyezi Mungu, nimepitiliza, nimefanya uzembe, kwa neno jingine, nilivyozembea katika mambo ya nini, ya Mwenyezi Mungu. Nilitakiwa nisali, sikusali. Nilitakiwa nifunge, sikufunga. Nilitakiwa nitoe sadaka, zaka, sikutoa. Nilitakiwa nihiji, sikuhiji. Nilitakiwa niache dhambi, nilizifanya. Antakula, kuja kusema nafsu nafsi, ya hasrata, majuto yangu mimi, ala ma farattu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, katika upande wa Mwenyezi Mungu, katika sheria zake. Sikuziheshimu, sikuzifuata sheria hizi na taratibu hizi. Nimezama upande wa dunia tu. Najenga nyumba nzuri, nakuwa na gari nzuri, nasomesha watoto vizuri, napata mshahara mzuri. Haya nimeyatizama, lakini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu akhera nitakwenda na zawadi gani? Sikutizama, nimepitiliza.
Ametazama upande mmoja tu. Na hili ndio moja katika matatizo sugu ya binadamu duniani, kujiona kashafika kwa kwamba kila kitu ni hapa hapa duniani, ujanja ni kupata dunia, wanaotafuta akhera kama vile wazembe wapumbavu. Anapitiliza, anafanya juhudi kubwa katika mambo ya dunia, anasomesha watoto wake vizuri kwa gharama kubwa, lakini huku madrasa hajali, hajali kabisa. Tunazo changamoto hizo sote, hasa ndoa zetu zikishavunjika. Zikishavunjika ndoa zetu, watoto wengine wanakaa upande mmoja tu wa familia. Unakuta wewe shekhe mzima, lakini mwanao Qur'ani hajui kusoma. Inasikitisha wakati mwingine, lakini ni changamoto. Mimi naye mtoto mmoja anasoma Mtwara huko, hayuko vizuri kwenye Qur'ani, inanikera kweli kweli. Ilifungwa shule akaja hapa, nikajitahidi kweli kumsogeza sogeza, lakini bado sijaridhika, kwa sababu mtoto wa shekhe alafu anapewa msahafu kusoma Qur'ani alafu anadodoza. Hii bwana hainifurahishi hata kidogo. Hao wengine alhamdulillah nakwenda nao vizuri kabisa. Yeye yule na anasoma vizuri masomo, yuko form 6, lakini kwenye Qur'ani hayuko vizuri. Nategea tena akimaliza hiyo form 6 hapo, kama atakwenda chuo haendi chuo, kutakuwa na muda hapo tena nipambane kumsogeza sogeza angalau nimfute nongo. Mtihani mkubwa sana. Tunapitiliza upande huu wa Allah. Dunia tunaipa kipaumbele sana, akhera tunaipa kipaunyuma kama tunaifikiria. Wengine hata kuifikiria haifikirii. Tunamaliza mwaka hajawahi kufikiri kwamba iko siku nitakufa na kufufuliwa. Hajawahi, mwaka mzima. Anamaliza mwaka mtu hajafanya hata jambo moja la kutafuta thawabu. Mwaka mzima. Yaani thawabu mpaka iwe ajali zimgonge. Unajua ajali kama hivi watu wamepita tu mtaani, bwana pana tatizo kidogo pale msikitini la umeme, tuchangieni changieni. Ah, imebakia 500. Haya. Anakopa. Hii ajali imemgonga yeye. Umenifahamu? Kwamba sasa kafatwa na nini, anajitoa kimasomaso, basi hilo ndo jambo la kheri lililotokea kwake. Hana. Au kafa mtu siku hiyo ndo kaingia msikitini, au kuna harusi ndo kaingia msikitini. Yaani ajali ndo inamleta kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hana mipango. Wao ni mtihani. Ala mafaratu, kwa vile nilipopitiliza fi jambi lako upande wa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, la minasakhirina, katika wanaofanya mzaha. In mukhaffafa min inna. Wa inni, na hakika mimi nilikuwa. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, lamina, kweli miongoni, sakhirina, mwenye kufanya maskhara, mwenye kufanya mzaha na mambo ya Mwenyezi Mungu. Nikiyachukulia kama mzaha mzaha tu, sio serious, si mambo ya kuchukuliwa ukweli. Dini imefanya kama mambo ya mzaha mzaha. Ndio ya yule mtu mmoja mwanawe alifeli, sijui form ngapi ile, form 4, kama hafahamu ndo kapata division gani? Kapata division 0. Basi mpelekeni huko msikitini akawe shekhe. Yaani kapata division 0, sasa ndo apelekwe wapi? Msikitini. Sasa someshwe someshwe akawe shekhe. He, ilinikera kweli kauli hiyo, na imetolewa na mtu mmoja mkubwa sana. Ni mwanawe kapata division 0. Sasa sema ndo akawe shekhe. Sasa huku elimu zishamshinda. Du, shekhe wa division 0. Na yeye atakuja kuwa tatizo kubwa ukimtia kwenye kundi la ushekhe. Sasa sakhirina, mzaha mzaha tu, mambo ya maskhara, hatuchukulii vitu hivi kuwa ni serious. Kwa hiyo atasema, itakuja kusema nafsi namna hiyo siku ya Kiyama. Na haya yanatokea hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema ya watu watakuja kuyatamka hayo siku ya Kiyama, kujielezea walivyokuwa katika maisha ya dunia. Sasa tahadhari tusije tukafika katika hatua hiyo. Au takula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha hadani, kama Mwenyezi Mungu angeniongoza mimi, la kuntu minal muttaqina, kweli ningekuwa katika wamchao Mwenyezi Mungu. Anataka kusingizia kuwa Mungu hakuniongoza. Na hicho kisingizio chengine kibaya sana. Unataka Mungu afanyeje? Ashuke na bakora? Eh bwana, haya kaswali. Unataka iwe hivyo? Aje akutie mkono mfukoni, toa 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 sadaka. Si utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuendesha mambo namna hiyo.
Yeye kakupa khiari ujiamulie mwenyewe aje akulipe. Sasa unataka kuongoze vipi? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najidaini. Tushamuongoza mtu njia mbili, lilokuwa ndilo ni hili na lilokuwa silo ni hili, chagua la kufanya. Zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu afanye nini? Na yeye ni Mwenyezi Mungu, na huu mji au dunia hii ni mahala pa mtihani. Unataka iwe vipi? Hivyo ni visingizio. Wewe ulitaka uko chumba cha mtihani alafu mwalimu aje akwambie hili ndio jibu sahihi. Yeye kakufundisha kule namna gani ujibu majibu sahihi na namna gani ukifanya utakosea. Basi kwa katika chumba cha mtihani akili yako. Ndio yale tunasema sisi mpirani, mchezaji mzuri hajitetei kwamba mpira ulikuja vibaya. Mchezaji mzuri mpira unavyokuja hivyo hivyo ataucheza hivyo ulivyokuja. Kwani unafikiri ule mpira utakufuata wewe unavyotaka? Ufunge kamba basi. Njoo kwa hivi nipate kufunga goli kwa hapa. Njoo kwa hivi. Ala. Ule mpira unapigwa na mtu, una upepo, unaweza kusukuma, na yuko katika mazingira gani, alikuwa kwenye spidi na nini, au move alikuwa katika move ipi, pengine umemgonga. Unavyokuja lazima wewe flexible kuucheza. Sasa ukitaka uje vizuri, hauji vizuri siku zote. Matarajio ni hayo, lakini hata ukija vibaya unakwenda hivyo hivyo. So nataka dunia hii ije vizuri tu, ije vizuri, utakuwa mtihani gani huo sasa? Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kufahamu, kuna kutokufahamu, kuna ya kufurahisha, kuna ya kukera. Hata walimu unaweza kwenda kusoma katika chuo au skuli, shule, si walimu wote watakuwa wazuri katika kufafanua, na lazima usome kwa walimu wote, kila mmoja na somo lake. Sasa unataka kila mwalimu awe mzuri wa kufafanua, utawapata wapi wote hao? Wengine watakuwa wazuri kufafanua, wengine si wazuri, ukajiongeze mwenyewe. Kitaka walimu wazuri tu kila mahala, hutosoma. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na hapa duniani ndivyo. Au takula lau anna Allaha hadani, au kuja kusema nafsi ya mtu, lau hakika Mwenyezi Mungu angeniongoza kweli, la kuntu minal muttaqina, ningekuwa mie miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu na mimi. Unataka uongozwe vipi zaidi ya hivi? Na mawaidha yameshatoka na akili umepewa, jema na baya unalitambua. Mwongozo gani unataka? Unataka ushikwe mkono, upindishwe mgongo kwa kurukuu, uchutamishwe kwa sijida? Hapana, uyafanye mwenyewe. Au takula, au kuja kusema nafsi ya mtu, hina tara la adhaba, kitambo itapoona adhabu, au wakati itapoiona ile adhabu. Hina inatumika kwa maana kitambo, wakati, muda. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha la yasjununnahu hatta hin. Hin, kitambo, muda usioeleweka, kama ni mrefu mfupi, itategemea na jambo lenyewe lilivyo. Kila mahala pana namna yake. Sasa aliposema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, ulikuwa muda mrefu sana. Je, hajafikiwa binadamu na kitambo cha dahari? Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachotajwa zamani na zamani na zamani na zamani, tangu kuumba ulimwengu na vilivyomo mpaka kaumba binadamu, pamepita muda mrefu sana. Na mara nyingi tunajisahau, tunadhani binadamu ndio kiumbe wa mwanzo kuumbwa, kumbe binadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Maka hata sisimizi kaumbwa kabla yetu sisi. Yaani binadamu kaja duniani vitu vyote kavikuta. Sasa iweje tena aumbwe mwanzo yeye alafu atakula nini? Aje amkute samaki, amkute ng'ombe, mbuzi, kuku, kila kitu akikute. Yeye kaumbwa mwisho, vitu vyote vishatimia. Hai kitambo kikubwa kilipita, hinu minadari. Lakini na inaweza kuwa ni muda mfupi kama alivyosema tuti ukulaha kulla hinin, mti huo unaleta mazao yake kila msimu. Sasa hin pale itakuwa ni msimu wa kuzaa miti. Sasa inategemea, kuna miti inazaa baada ya miezi mitatu, kuna miti inazaa baada ya mwaka, kuna miti inazaa miezi 6. Kwa hiyo inategemea. Na neno hin utalitafsiri kwa mujibu wa sentence ilipokaa kwenye sentence.
Basi au takula, au kuja kusema nafsi ya mtu hina tara aladhaba, pale au kipindi au kitambo itakapoona adhabu. Lau anna li karratan, laiti ningekuwa na mzunguko. Karra ni mzunguko, kwa maana ya kurudi tena huko duniani ndio mzunguko. Hata mpira unaitwa kura kwa sababu unazunguka. Yukawiru laila ala nahari, anauzungusha usiku kwenye mchana. Idha shamsu kuwirat. Lau anna li karratan, ningekuwa na mzunguko wa kurudi, fa akuna minal muhsinin, basi nikaja nikawa katika wanaotenda mema. Yani kwa maana nirudishwe tena nikazaliwe upya, au nirudi utotoni nianze tena baleghe, nianze kuswali, nitarekebisha mambo. Anataka apige rivers ya maisha. Haina rivers, maisha hayana rivers, hayarudi nyuma. Maisha yakitoka yametoka. Zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Juma Balo huyo alimba, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Nyimbo hiyo ilikuwa ni maneno mazito, lakini zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi tena au hazirudi nyuma hata siku moja. Na huku watu wengine wakasema, wapi ujana wangu umepita kama moshi. Maana na moshi ukishakupita hata kusema bwana wewe moshi wewe, hebu njoo mara moja, umesahau kitu hapa, wapi? Uo unakwenda zake. Sina umri, ndio hivyo hivyo. Likishapita limepita, hakuna mrejesho, hakuna kurudi tena. Lau anna li karratan, laitani kwamba mimi ningekuwa na mzunguko, yani kurudi nyuma, fa akuna minal muhsinin, basi nikawa katika wanaotenda mema, ningefanya hivyo. Wapi? Mwenyezi Mungu asema bala, hapana, si kweli. Elimu ya Mwenyezi Mungu inajua kuwa wewe ni mbaya tu, hata ungerudishwa ungefanya mabaya. Si kweli. Katika sura Al-An'am kuna sehemu atasema ya laita lana nuraddu fana'mala ghaira alladhi kunna na'malu, tuwatamani sisi tungerudishwa tukafanya ambayo hatukuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, na hata kama wangerudishwa wangerudi kufanya yale yaliyokatazwa. Waongo wakubwa. Kwa sababu Mungu akikurudisha anakusahaulisha yale ya zamani yote, ukaanze upya, halafu haya kwa wema wako na ubaya wako uonekane. Huna ujanja. Kwa hivyo hakuna bala, hapana. Qad jaatka, ataambiwa hakika zimekujia ayati, aya zangu, alama zangu za kila aina, za vitabuni, za maumbile. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha wewe. Ukaziona uongo hizo, ukaona ni maneno tu porojo, hayana lolote. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa, ukafanya kiburi. Kiburi inatokana na neno kabiri. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa we, ukajigamba, mie tena nani wa kunambia? Yuko mzee mmoja hasali. Sasa maustazi wanakwenda kumwambia, wewe mzee usali. Sasa mimi bwana, wewe utanipa mawaidha, wewe unazaliwa na kuona bwana. Mimi wewe umezaliwa na mama yako anaolewa, mimi nimekuja harusini, usinipe mimi mawaidha. Yaani anachukulia kwamba hata ukaenda ukamtolea mawaidha kwa kuwa wewe ni mdogo, inakuwa yale mawaidha hayana maana. Kiburi tu. Na mwingine alikuwa na pesa, nyinyi mnasali sali sana lakini malofa kwa kweli. Mimi si sali lakini na pesa za kutosha. Kwani pesa ndio nini? Kiburi tu. Wako wengine wana kiburi cha umaarufu, wengine wana kiburi cha uongozi. Kiburi ni kujiona mkubwa. Na huu ndo msingi wa mwanzo kabisa uliomtoa Ibilisi katika taa ya Mwenyezi Mungu. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Aligoma kutekeleza amri ya kusujudu na akajiona mkubwa, na alikuwa miongoni mwa wanaokufuru. Kwa kujiona mkubwa ni tatizo. Na siku zote pambana na kiburi kwa kuishusha nafsi yako. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, atakayejishusha Mungu atamnyanyua. Kaa na watu wa tabaka ya chini, hata kama wewe ni mtu wa tabaka la juu, yako mambo utajifunza. Kiburi ni kitu kibaya sana. Fakadhabta, basi ukazikadhibisha, ukaziona ni uongo. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa, ukafanya kiburi. Wakunta minal kafirina, na ulikuwa miongoni mwa wakanushaji kabisa wa neema za Mwenyezi Mungu na sheria zake. Aya 60 Wa yaumal qiyamati, na siku ya kiyama, siku ambayo ulimwengu utamaliza mwenendo wake na sasa utaanza utaratibu mpya wa mambo ya akhera. Wa yaumal qiyamati, na siku ya kusimama dunia iwe ndio mwisho. Kiyama inatokana na kama ya kumu, kusimama. Kwa hivyo siku ambayo itasimama dunia isiendelee tena kwa utaratibu wake, ndio siku ya kiyama. Tara alladhina kadhabu ala Allahi, utawaona wale waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kadhabu ala, wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo, mara waseme ana mtoto, mara ana washirika, mara hivi mara hivi, mara kachoka kapumzika, ali mradi hawana adabu katika kumweleza Mwenyezi Mungu. Kadhabu ala Allahi, wamemzulia Mwenyezi Mungu kila aina ya uongo. Wametengeneza vitu vingine wanaviabudu, wasema kwa amri yake mwenyewe, wanamzulia tu. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama au siku ya kusimama ulimwengu, tara alladhina kadhabu, utawaona wale walomkadhibu, walomzulia ala Allahi Mwenyezi Mungu uongo kwa kupachika mambo ambayo hayapo. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimebadilika rangi, zimevia, Kiswahili cha kizamani zimevia, kama vile yai yaiviza au wengine yai fuiza linavyobadilika. Nyuso zimesaujika, nyuso zimevia, damu imekuja mbele yote kwa haya, tafrani, wasiwasi, nyuso zimevia. Ndio maana ya muswadda, nyuso zao zimevia damu kwa matafrani. Na hiyo ni ishara kubwa sana ya mtu kuwa hana utulivu ndani ya nafsi yake. Kuna ilmu inaitwa ilmu alfirasa. Ilmu alfirasa ni elimu ambayo unaweza kumsoma mtu kupitia viungo vyake, anaposema, anapoangalia, na unaweza kujua huyu ana hali gani katika nafsi yake. Ni elimu kubwa kidogo, wanaisomea watu wa upelelezi pia. Sasa kuna mtu unamwona anatembea alafu mikono kaiweka nyuma hivi, alafu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, na mikono kaweka nyuma. Watu wa firasa wanasema liko jambo kwenye kichwa chake huyu linamsumbua, hajalipatia ufumbuzi. Au kuna mtu unasema naye alafu unamuona kama vile yanamuingia lakini bado ana ati ati. Au unazungumza unatoa mawaidha alafu unamwona mtu unajua huyu hakubaliani na hii hoja ninayosema. Umefahamu? Kuna mwingine anatoa mawaidha anasogea. Sasa huyu anawafikiana na mimi. Tumefahamiana eh? Yako mambo mengi mengi. Zote hizo ni katika elimu ya firasa ambayo ni elimu kubwa sana. Hata uandishi watu wanatazama vile, anaweza kutazama ulimwandikia tu kile kimemo, kimwandikia anatazama vile ulivyoandika tu, anajua huyu kaandika katika hali ya wasiwasi, huyu kaandika katika hali ya tafrani, huyu kaandika katika hali ya shangwe. Lakini ni mambo ya taaluma kubwa sana. Basi wujuhu muswadda, nyuso zao zimevia, zimefuia, zimevia damu. Mwenyezi Mungu anasema alaisa fi jahannama, je, sio ndani ya jahannama mathwa, kuna makazi lilmutakabirina, kwa watu wenye kufanya kiburi? Bala, bila shaka ndani ya jahannam ndio kwenye makazi ya watu wenye kufanya kiburi. Mwenyezi Mungu kaleta kwa mtindo wa swali, lakini jibu lake liko hapo hapo, ndio. Bila shaka yote ndani ya jahannam ndio kuna makazi kwa watu wenye kufanya nini? Kufanya kiburi, kwa sababu alkibriyau lillahi, kiburi ni cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mkubwa. Sasa ukijifanya wewe mkubwa kwa viumbe ukashindana na Mwenyezi Mungu, makazi yako ni jahannam. Maswa ni makazi. Alaisa fi jahannama, je, basi sio katika jahannama mathwa makazi, mathwan makazi lilmutakabbirina, kwa wenye kufanya kiburi kama hao? Bila shaka yote Ndio makazi yao. Bala ya Rab, bala ya Rab, bala ya Rab. Wayunajji llahu, na huwaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, waliojiepusha na dhambi, Mwenyezi Mungu huwaokoa wasiingie ndani ya matatizo. Binadamu wanatokea kuteleza teleza, lakini Mwenyezi Mungu huwapa msaada kwa sababu anawapenda na wanajisogeza kwake. Kwa hivyo kuna sehemu anateleza, lakini anawaokoa. Wayunajji llahu, na anawaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, bimafazatihim, kwa kule kufanikiwa kwao. Mafaza, inna lilmuttaqina mafaza. Na kuna sehemu kule Lamu panaitwa Mafaza, jina hilo. Usifikiri mafaza manake mababa. Lakini siku hizi vijana ni faza, eh? Mimi kuna vijana huko mitaani wanaita faza mwenyewe, wananitafaza. Ukimuona yeye anitafaza hujua anataka kunipiga kirungu tu. Faza. Unashimia hapo faza, eh? Hizi ndevu na mvi zishatosha kuitwa faza, eh? Si, nalikubali lakini si neno, eh? Faza mwenyewe, au sio? Wayunajillahu alladhina taqau, na anawaokoa Mwenyezi Mungu wale waliomcha, bimafazatihim, kwa kufaulu kwao, kwa mafanikio yao. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. Akisema halitowagusa maana hawatapatwa na baya lolote. Neno kugusa anataka kuonesha kuwa halitowafikia kwa namna yoyote. Ndio ile ya mtu unaona wakigombana wazee kuhusu mtoto, kama mtu atakumpiga huyo hapo mguse nikuone, huyo hapo mguse nikuone. Hakusudii kugusa kufanya hivi, akigusa akimfanya hivi hakuna ugomvi, anakusudia kumpiga. Umeona ile kugusa, eh? Hajaguswa mwanao, hajaguswa, maana yake hajapigwa, hajafanywa jambo baya. Ndio lugha zote duniani. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, yani haliwafiki jambo baya kwa namna yoyote. Niliwahi kusema na nakwambia, Qur'ani ni kitabu kinachozungumza kwa ufasaha mkubwa sana na kwa lugha iliyo hai katika fikra za binadamu. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika, hawatakuwa na huzuni kwamba kuna kitu kizuri wamekikosa. Hamna. Watu wa psychology wanasema huzuni nini? Alamun ala fawati mahbub, ni maumivu kwa kupoteza unachokipenda, ndio huzuni. Kitu unachokipenda kikikupotea, kimekufa, kimetoweka, kimeibiwa, ndio unahuzunika. Sasa hawatahuzunika kwamba dunia tumeikosa, labda nilikuwa na majumba kule, nilikuwa na magari na mashamba, mimi nilikuwa raisi kule. Ya peponi ni makubwa, yatafunika yote ya dunia. Au tumeteseka duniani sisi na hivi, watasahau yote yale, furaha tupu itakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika kwa kukosa wanachokipenda hata siku moja. Allahu khaliqu kulli shay'in, 62. Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Khaliqu kulli shay'in. Kuna kundi linaitwa Mu'tazila. Sasa hivi halipo duniani kama kundi. Lilikuwepo wakati fulani kundi hilo ndani ya Uislamu, lakini wamebakia watu wenye fikra fikra zinazofanana. Ndio maana wakati mwingine hawa jamaa zetu waliokuja sasa wakitaka kumshambulia mtu humtafutia jina wakamsukumia, huyu Mu'tazila, huyu Ash'aria, si yule nani Sufi, yule, wanasukuma tu majina hata kama yale makundi hayapo, kwa sababu wanamuelekeza elekeza. Wakishamuona kaelekea namna hiyo, basi ni kama vile mfano wamekuja wageni wengi wameshuka melini pale, alafu kaangalia sasa, huyu sura yake kama Mchina, huyu atakuwa Mchina, huyu atakuwa Mjapani, huyu atakuwa Mhindi, huyu atakuwa Mwarabu, huyu atakuwa Mzungu. Unawapa wao mataifa bila kutazama pasipoti zao, kwa vile unavyowatazama unawaelekeza.
Sasa na hawa jamaa wamekuja wakikuona unazungumza jambo fulani hivi hawalitaki, wanaanza kutafuta, kwani waliosema maneno kama haya ni akina nani katika makundi fulani? Basi huyo atakuwa sufi, umenifahamu? Huyo atakuwa Mu'tazila, huyo atakuwa Sharia, huyo atakuwa nani, huyo atakuwa nani. Sisi hatusemi sana hivyo, wala hatuna sababu, lakini tukitaka tukawachunguza na wao tutawapa makundi, kwa sababu na hizo fikra wanazozieneza zilienezwa vile vile na baadhi ya makundi. Tena wao watakuwa ni mkorogo, si kundi moja, watakuwa ni mkorogo. Humu ndani yamo makundi tele, wamechanganya fikra, wamekuja na mseto. Lakini si vizuri sana kuendeleza malumbano. Tunasema siku zote kazi kubwa iwe ni kuusomesha umma kuliko kukaa tukaendesha malumbano, hayana faida. Kazi yake ni kutugombanisha, kutufanya tusipatane. Juzi huko tunapewa taarifa Mombasa, Kenya, kenda mtu mmoja kapokewa kwa maandamano makubwa sana, shekhe. Sasa imeanza mashekhe wanapokewa kwa maandamano. Umeona? Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida, shekhe kaja anakwenda anatoa mawaidha. Sasa ukishaanza sasa kumtia mitaani shekhe na maandamano, unaweza kuliona ni zuri hilo, lakini inaweza kutokea kundi halitaki jambo lile. Nini kitatokea? Itakuja mambo ya kurushiana mawe. Tumeanza kuwa kama vyama vya siasa sasa, makundi. Lakini ndo kila mmoja na fikra yake. Mie sioni kama ni njia nzuri hizo. Wao kama wanaziona njia nzuri basi na waende. Haya. So, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Kundi la Mu'tazila linasema Mungu hajaumba kila kitu, viko vingine hakuviumba, kaviumba binadamu. Inaleta matatizo kweli kweli. Sasa ukiwapeleka kwenye aya hizi Allahu khaliqu kulli shay, wakamwambia hii sio kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Ndio yale ya kullu bid'atin dalala. Ukiwapeleka sema hii si kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Unaona? Binadamu akitaka kuliepusha jambo katika hukumu anatoa visingizio, na akitaka kuliingiza anatoa visingizio. Allahu khaliqu kulli shay. Wao wanasema vitendo vyetu tunaviumba wenyewe. Hizi simu tumeziumba sisi, Mungu hajaumba hii. Nyumba tumeumba sisi. Yeye Mungu kaumba ulimwengu tu na nini mwanzo, alafu basi kaka kitaka sema haya palipobakia umbeni nyie. Lakini ukienda kwenye mjadala pana mambo mengi. Kwani kuumba ni nini? Ili lazima iwe kitu hakipo kabisa, alafu Mwenyezi Mungu kakileta. Wewe unachukua udongo unatengeneza banda, halafu unasema umeumba. Umeumba vipi? Udongo umechukua Mwenyezi Mungu, fito umechukua za Mwenyezi Mungu, makuti umechukua ya Mwenyezi Mungu, maji umechukua Mwenyezi Mungu, umechanganya, sasa umeumba nini? Lakini ndio fikra zao. Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ndio mtetezi au msimamizi vile vile. Wakili ana mambo mawili, anaweza kuwa analisimamia jambo kwa maana ya wakala, au analitetea jambo likiwa lina tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu anakisimamia yeye, vyote vinakwenda kwa amri yake, na akitaka visiende haviendi. Hata si binadamu wenyewe, Mwenyezi Mungu tunaishi sisi kwa amri yake, yakun fayakun. Akizuia pumzi dakika 5, ngoma imekwisha. Vyote vinakwenda kwa anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yeye ndio msimamizi wa kila jambo. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Wazee wa zamani wametafsiri ni zake yeye funguo. Maqalidu wametafsiri mafatihu, funguo. Lakini neno maqalidi hasa ni kufuli au pingu. Ndio aghlabu ya neno maqalidi zitakuwa ni pingu au kufuli. Yaani kitu chenye kufunga, sio kitu chenye kufungua. Lakini ikishakuwa ni zake kufuli, basi yeye ndo aliyezifunga na yeye ndo mwenye kuweza kuzifungua. Ni zake pingu, yeye ndo alozifunga na yeye ndo mwenye uwezo wa kuzifungua. Kwa hivyo hata ukisema ni zake funguo utakuwa hujaipoteza maana, lakini umekwenda maana ya mbele zaidi ambayo haijatajwa kwenye neno moja kwa Moja kwa moja. Sasa mfunguo angesema lahu mafatihu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kasema kule mafatihu, hapa sema maqalidu, ni zake kufuli au zake pingu. Samawati wal ardhi, za mbingu na ardhi, yote anayoyafunga anayafunga yeye, na akitaka kuyafungua anayafungua yeye, yote katika mbingu na ardhi. Yaani anataka kulizuia analizuia, na anataka kuliachia analiachia. Walladhina kafaru, na wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, biayati llahi, na aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Hawataki kufahamu kwa Mwenyezi Mungu haya ni mambo yake, wanakwenda wakaabudu kwengine, wakaamini vingine, hao wamekula hasara. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara kikweli kweli. Al khasiruna ndio wenyewe hasa waliokula hasara, na inajulikana hasara nini. Aya 64, qul afa ghaira llahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Qul, sema, afa ghaira llahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, a'budu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga. Lugha kali, lugha kali sana kwenye suala la shirki. Uislamu hauna sumile, Uislamu hauna compromise, hauna muafaka katika suala kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapana. Mungu aabudiwe peke yake. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana ukaona katika maeneo yote ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kukataa shirki, aya zake zinakuwa ziko wazi na kali. Ndio msingi uliojengewa Uislamu juu yake. Ukilegea kwenye shirki, basi Uislamu wote umeanguka. Qul, sema, afa ghaira Allahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, aabudu, ni muabudu, ayuhal jahiluna, enyi watu wajinga nyinyi, sifanyi. Toa msimamo wazi katika suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna amri ya kumshirikisha inayoweza kusikilizwa yoyote, lazima abudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, na huu ndo msimamo halisi wa Kiislamu. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako mitume wote. Hili jambo si lako peke yako, ni mnyororo huu umeanza kwa Adam unaishia kwako, namna hiyo hiyo moja. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako miongoni mwa mitume. Unasemaje wahi huo? La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna amaluka, kweli hakika zitaporomoka amali zako, hakuna jema litakalohesabiwa. Ni sawa sawa na dereva aliokuwa hana leseni, hata kama anajua kupiga misere, hata kama nini, atapelekwa kituoni, hana leseni. Ruhusa ya kuendesha gari ni leseni, sio kujua kuendesha gari. Kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, ile si baskeli. Kujua kuendesha baskeli ndio ruhusa ya baskeli, lakini kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, mpaka uwe na leseni. Na tauhidi, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio msingi wa kukubaliwa vitendo vyote, ndio leseni. Huna leseni, amali zako zote zimeporomoka. Wewe umeambiwa hivyo na mitume kabla yako wameambiwa hivyo, na kila muumini anaambiwa hivyo hivyo. Pambana kwanza uondoe shirki, ubaki na tauhidi, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, halafu vitendo vingine vitaangaliwa. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako, ila alladhina min qablika, na kwa wale walikuwa kabla yako miongoni mwa mitume wote.
Waliopewa wahi, la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna, kweli hakika vitaporomoka, amaluka, vitendo vyako, la yahbatanna, vitaporomoka, si kuanguka, vitaporomoka. Na kuanguka na kuporomoka ni maneno mawili, lakini hili la kuporomoka ni zito kuliko lile la kuanguka. Sasa kaporomoka tofauti na kusema kaanguka. La yahbatanna, vitaporomoka, amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, katika waliokula hasara. Bure umefanya mambo haya, hayana faida yote, hasara tupu, biashara yako imedoda. Sasa Mwenyezi Mungu anakuwa mkali kwa mitume wake. Je, kwetu sisi? Sasa wahi huu kapewa Mtume Muhammad, wamepewa na mitume wengine, halafu na sisi je? Maana umefuatana na babako, halafu bahala babako anagombezwa, anagombwa. Tena wewe hapo una cha kusema? Wewe ndio unainamisha uso zaidi, humtizame tule baba. Wewe mzee mpumbavu ni nani? Sawa bwana, tajirekebisha. Basi wewe tena humtizame babako, maana unatazama chini. Si anagombwa yeye mzee, tena wewe mdogo itakuwa vipi? Hasa ikiwa wanagombwa mitume katika aya hii, tena si wa kawaida, lazima tuone haya. La yahbatanna, vitaporomoka amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, miongoni mwa waliokula hasara. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Sio tu uache shirki. Hii bal wakati mwingine inakuja kwa maana ya lakini. Lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Watu wa Mombasa wanaitumia sana bali kuliko sisi. Sisi watu wa Zanzibar na Tanzania bara neno bali hatutumii, tunatumia lakini mara nyingi. Bali huyu mzuri, bali shekhe huyu ajua kuongea, bali wanatumia sana. Sisi bali tunaiona kama ni ya Waarabu zaidi, tunatumia lakini. Hao Waarabu wanatofautisha matumizi ya lakini na bali. Sisi hatuna tofauti kubwa, twende tufahamiane. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Tumekukataza shirki, lakini sio manake na Mungu asiabudiwe. Aabudiwe Mwenyezi Mungu, asishirikishwe tu. Usije tena maneno ya nyumbani ukagea jongoo na ntiwe. Huyu mkisema hivi anapata tabu kweli huyu mzee wa dosidosi na matui huyu. Tukupeleka kwenu mrangi kamjingi jingi wewe. Kuna hawa jongoo, unajua jongoo? Sasa ukitaka kumtoa ile unachukua ujiti. Unamwekea hivi anajizungusha mwenyewe, anajizonga, alafu unamrusha. Ukishamrusha ule ujiti utupi, unaweka pembeni. Kwa sababu siku ya pili akitokea mwingine unatumia ule ule ujiti. Sio tena umetupa jongoo na ujiti nao utupe, alafu kesho yake ukaanza kutafuta mwingine. Umenifahamu? Usitupe jongoo na mti wake. Tupa jongoo, mti baki nao. Hasa isije kuwa unaikataa shirki na Mungu humwabudu. Katae shirki lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Wa kum minashakirin, na kuwa miongoni mwa wanaoshukuru sana kwa daraja uliopewa hilo, kwamba wewe umekuwa mtume, umepewa wahi, umependelewa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu, tunaujua ukweli, tunayo nafasi angalau ya kusikiliza madarsa. Kuna wengine ni Waislamu wanayatamani haya hawayapati kutokana na mazingira walionayo na maeneo waliopo. Ndio maana wengine tumeamua kufanya kazi hizi mpaka katika mitandao mbalimbali. Mtu mmoja siku moja akaniuliza, mbona shekhe unatumia sana mitandao? Nikamwambia mitandao sasa hivi kuna maeneo duniani huko watu sio tu kwamba hakuna Uislamu, anaishi lakini yuko busy tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, na maeneo ya kwenda penye msikiti au darasa ni mahala pambali, lakini wanayo mitandao. Akifika nyumbani anaangalia kwenye mtandao kwa time yoyote anayotaka, anapata mawaidha, anapata darsa, anapata kujifunza. Sasa unakwenda kuchukua fatwa kwamba kamera haramu, haifai kupiga picha, haifai kuonekana kwenye kamera. Kazi nyingine kubwa sasa kuwafikia. Kwani sauti haiwezi kufanya kazi? Cha sauti na cha kuonekana iko tofauti kubwa katika kuelimisha.
Ndio maana mwalimu anayeonekana na wanafunzi anafundisha zaidi kuliko mwalimu asiyeonekana na wanafunzi. Na ziko alama usoni, kwenye mwili zinasaidia katika kufundisha. Lakini ala kula hal, ndio mambo tunakutana na watu wenye misimamo tofauti tofauti. Wa kum minashakirin, na kuwa na wenye kushukuru, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru kwa daraja hiyo uliyopata. Wama qadarullah haqa qadrihi, na hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake. Hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake, yani hawajamchukulia Mwenyezi Mungu kama inavyostahili katika zile fikra zao, wanamuelewa sivyo Mwenyezi Mungu, wanamchukulia kama kiumbe. Ndo yale ya kusema alifanya kazi siku 7, 6, ya 7 akachoka, hoi tabani, jamani, kuumba mbingu na ardhi tena si mchezo, ngoja nilale kidogo. Oh, akakoroma, anatoka madenda. Hii hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo, wamemuona kama binadamu. Yaani Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo kusema anahitaji wasaidizi wa nini, naye anaweza kila kitu? Kwani wasaidizi nini? Si kwa sababu ya udhaifu mtu anataka wasaidizi. Sasa wasaidizi wa nini? Hahitaji wasaidizi. Kwa hivyo ikiwa hujamfahamu Mwenyezi Mungu inavyofaa kumfahamu, ndio sasa unaanza kuyumba. Unakwenda huku na huku na huku na huku. Mimi kuna mtu mmoja anasema, we shekhe mzima yake umekaa unaumwa miaka na miaka, tukupeleke kwa waganga wakusaidie. Kaambia, kwani unafikiri Qur'ani inatosha peke yake kujua Qur'ani tu na nini na mambo hospitali hospitali? Analeta kwenye kichwa hichi mawazo hayo. Du, nikajua huyu hajajua kadiri yangu mimi. Nikamwambia nimekusikia lakini niache. Mie unipeleke kwa mganga? Nikakae nimepinda goti ati kamari atari bizari mushtara au wapi? Sie. Bora nifike kitandani kuliko kwenda kwa mganga kanipiga ramli. Hizo ramli zenyewe nimezisoma pia nazijua, sizitumii. Sio tunibabaisha kwa ramli. Miti shamba sawa, tumia mzizi huu, tumia hichi, tumia hichi, tumia hichi. Wakati mwingine kuto kujijua na kuto kumjua mtu kunasababisha mashaka mengi sana. Na sisi kuto kumjua Mwenyezi Mungu ipasavyo kunasababisha shirki, wakati mwingine kunasababisha udhaifu katika imani. Na ndio maana Qur'ani na hadithi za Mtume sallam zimemtambulisha sana Mwenyezi Mungu ili tumjue. Basi ma qadarullah haqa qadri, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu inavyopasa kumkadiria, hawajamuelewa Mwenyezi Mungu inavyostahili kumuelewa. Wal ardu jami'an na dunia yote qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, wasamawatu, na mbingu, matwiyatun, vimekunjwa, biyaminihi, katika mkono wake wa kulia. Tunatafsiri kwanza neno kwa neno, alafu tuone sasa tunakwenda vipi katika tawili. Nasema wal ardu jami'an, na dunia yote, qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Hapa hivi sasa dunia hajaikamata yote Mwenyezi Mungu, katuachia na sisi tufanye tunavyotaka, katupa uhuru. Lakini siku ya kiyama hatutakuwa na nafasi ya kufanya lolote katika hii dunia, achilia mbali akhira. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, na kila kitu kitakwenda, wa idha albiharu sujirat, vyote Mwenyezi Mungu atachukua mwenyewe. Hapa sasa hivi unatamba hapa pangu, hili shamba langu, vyote vitakuwa vyake siku ya kiyama. Atasema limanil mulku alyawma lillahi alwahidil qahhar. Lakini hivi katuachia kidogo tutambe duniani kwa sababu ya mtihani, basi tunadhani kwamba dunia hii ni mali yetu. Si mali yetu hii, ni miliki yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, katupa tu kwa muda. Sasa mtu anatamba kwa pesa,